Msichana mjanja alipanga tamko la mapenzi lililoonekana kamili kabisa. Alisimama mbele ya kila mtu chini ya mwanga wa taa. Kwa kwake, mapenzi ndiyo silaha yake ya mwisho. Alijaribu kufufua upendo ambao mvulana aliwahi kumpa zamani. Baada ya yote, mvulana huyo alimkiri mapenzi mara 99, lakini safari hii ni yeye aliyekuwa anachukua hatua ya kwanza. Mvulana alianza kutikisika moyoni, karibu akubali, lakini ghafla macho yake yakamwona msichana mwingine ndani ya umati. Msichana mjanja aligundua mtazamo wake. Mara moja akabadilisha tabia na kuwa mnyenyekevu. Bila kusita, akapiga magoti na kumwomba msamaha msichana huyo mbele ya kila mtu. Msichana huyo karibu atake kupiga makofi, lakini hakuvutiwa kabisa. Msichana mjanja aliacha umati wa watu uweke shinikizo. Hali ikawa kama msamaha hauwezi kukwepeka. Hatimaye msichana huyo alikubali msamaha kwa utulivu. Hata alionekana mwenye furaha ya kweli, kana kwamba amefurahia kuona wao wakipatana tena. Mvulana akapumua kwa utulivu kwa sababu hakuhitaji tena kuchagua upande. Msichana mjanja akaanza kuzungumza kwa sauti laini. Alisema kila kitu kilitokea kwa sababu ya upendo. Hofu ya kumpoteza ilimfanya afanye mambo ya haraka bila kufikiria. Moyo wa mvulana ukayeyuka kabisa. Lakini wakati wao wanakumbatiana, msichana huyo anabaki mtulivu. Anamruhusu msichana mjanja afurahie ushindi wa muda. Anajua juhudi za usiku huo hazitadumu muda mrefu. Baada ya shule, msichana huyo anapata habari. Inaonekana mvulana alimpeleka msichana mjanja nyumbani. Wakati huo huo, ujumbe unafika. Picha yao wakinywa pamoja. Kiburi kinaonekana wazi kwenye picha hiyo. Msichana mjanja anaonekana kujivunia kwamba kwa ishara moja tu ya kidole, mvulana hukimbia kwake. Macho ya msichana huyo yanakuwa baridi kama barafu. Anaporudi nyumbani, anakaa sebuleni akimsubiri mvulana. Mvulana anapoingia, uso wake unang'aa kwa furaha. Anamletea supu ya hangover ili kumsaidia baada ya kunywa. Tofauti inaonekana kimya kimya. Mmoja anamshawishi anywe pombe, mwingine anajali afya yake. Lakini wakati anampa supu, msichana huyo anamwaga supu juu yake mwenyewe bahati mbaya. Anaingiwa na hofu na anaomba msamaha kwa kujali sana. Anasema labda mvulana anapaswa kumjali msichana mwingine zaidi. Mvulana anahisi hatia kubwa. Mara moja anaahidi kwamba atabaki upande wake. Taratibu, mizani inaanza kubadilika. Asubuhi inafika haraka. Msichana mjanja anasubiri sana, lakini mvulana haonekani kabisa. Badala yake, anaona chapisho mtandaoni, picha ya mvulana akiendesha gari. Hasira inamjaa ghafla. Anapofika shuleni, anaona kitu kinachomfurahisha. Msichana huyo anamkumbatia mvulana mwingine. Furaha ya ghafla inamjaa. Anawafuata kimya kimya mpaka anasikia sentensi muhimu. Wana miadi hotelini usiku huo. Tabasamu lake linageuka kuwa la kikatili. Mara moja anampigia mvulana simu. Kwa kwake, usiku huo utakuwa adabu ya hadharani. Msichana mjanja anaondoka akiwa na ushindi usoni. Lakini nyuma ya mti karibu na hapo, msichana huyo anatoka polepole. Uso wake umetulia na wenye kali. Kila kitu kilikuwa kimeenda kama alivyopanga.